Kwa jina naitwa Samora Mnyaonga, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Cafe Africa Tanzania. Leo tumepata nafasi ya kuja mkoani Kagera, hasa Karagwe, kuja kutembelea mdau mwenzetu ambaye tunatekeleza naye mradi anaitwa KDCU. Baada ya kufika hapa Karagwe tumepata nafasi ya kumuona meneja wa chama cha ushirika na tukapata maelezo mafupi na pia tukapata nafasi ya kuja kutembelea kiwanda cha kukoboa kahawa ya Robusta hapa mkoani Kagera, hasa hasa Karagwe. Nilichojifunza ni kwamba KDCU wamepiga hatua kubwa sana, hasa hasa kwanza katika uzalishaji, pili kuhakikisha kwamba yule mlaji wa kahawa wa mwisho na wateja wote ambao wananunua kahawa ya KDCU wanapata kilicho bora zaidi. Tumeona wanapiga hatua hasa hasa kwenye mitambo ya ukoboaji kutoka ile mitambo ya awali na kuanza kutumia mitambo mipya ambayo inazingatia wakati na teknolojia ya sasa. Wameweza kuongeza maghala mengine kuhakikisha kwamba wateja wanapata nafasi kubwa ya kuhifadhi kahawa zao, lakini pia juhudi mbalimbali ambazo zinaendelea katika kuhakikisha wakulima wanapata bei nzuri ya kahawa. Lakini jambo kubwa ambalo nimeliona na nimejifunza ni kuwa chama hiki kikuu kimejidhatiti kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba wakulima wake wananufaika kutokana na kilimo cha kahawa, kwani wao wanaanzia kuanzia ngazi ya uzalishaji, uchakataji na mpaka masoko, kwa sababu wana kampuni kubwa ambayo inakwenda mnadani, inashindana na makampuni makubwa duniani yanayonunua kahawa ya Tanzania. Lakini jambo la muhimu sana, mwaka huu wakulima wameendelea kupata bei nzuri, na hii bei inatoa hamasa kubwa sana kwa wakulima kushiriki mafunzo mbalimbali ya uboreshaji wa kahawa. Leo hii ukienda kwa mkulima hauhitaji kutumia nguvu kubwa sana kumuelezea habari ya kahawa, kwa sababu ameshaanza kuona manufaa, lakini anapata kipato. Kwa hiyo kipato kimeongezeka. Kwa hiyo tunatumaini msimu ujao wakulima wengi wengi watajitahidi sana kuboresha kahawa. Lakini jambo la mwisho kabisa, chama cha KDCU wamejidhatiti kwenye kuhakikisha ubora wa kahawa, uongezaji wa maghala, utoaji wa elimu, kuhakikisha kwamba mkulima anazalisha kahawa iliyo bora ambayo inaweza kumfaa mlaji na mnunuzi wa mwisho. Kwa hiyo sisi Watanzania tuweze kujifunza kutoka kwenye chama hiki kikuu. Kwanza kabisa tuweze kuongeza thamani kahawa yetu, tuongeze unywaji wa ndani, tuweze kutumia kahawa yetu kwa sababu kahawa hii ina ubora mkubwa sana, na tujitahidi sana kunywa kahawa kama Watanzania, ili kwanza tuweze pia kuongeza soko, pia kuboresha kipato kwa wakulima wetu. Na hata mimi nilipokwenda ngazi ya mkoa wa Kagera nilijulishwa kwamba changamoto imekuwa kwa wakulima namna ambavyo wanaweza kutumia fedha zao. Wanapata fedha nyingi za kahawa, lakini matumizi ya fedha imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa taasisi za kifedha tuweze kuwekeza kwa kiwango kikubwa kwa wakulima, hasa wazalishaji wa kahawa. Tuwapatie mafunzo ya sio kukopa tu fedha na nini, lakini tuwafundishe namna ya kutumia ile fedha, kwanza kuwekeza kwenye kahawa, lakini kuwekeza pia kwenye miradi mbalimbali mingine ambayo inaweza kumpatia mkulima faida, lakini mkulima akaja akaona baada ya miaka kadhaa ya kuhangaika shambani aweze kuwekeza fedha zake mahali na ziweze kumpatia manufaa. Kwa hiyo tuongeze elimu kwenye namna bora ya kubuni miradi mbalimbali, namna bora ya matumizi ya fedha ili mkulima aweze kupata faida. Mkulima asipate tu fedha akaanza kufikiria matumizi ambayo hayatamletea tija. Tuwekeze kwenye eneo hilo. Lakini pia mashirika yasiyo ya kiserikali tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunawapatia wakulima wetu mafunzo mbali na kilimo cha kahawa, kuanzia kupanda mche, kutunza shamba, kutunza kahawa yenyewe mpaka kuiuza, lakini tuwekeze pia kwenye namna bora ya matumizi ya fedha, namna bora mkulima anavyoweza kuwekeza ile fedha ikaweza kumzalishia faida nyingi nje ya Kahawa kabisa moja kwa moja.